Kuna hoja ambayo Lissu anaizungumza sana ya kwamba atafanya mabadiliko ya katiba. Yeye peke yake hawezi kufanya katiba yetu. Haya mambo nimesema, tusiwe tunawalisha watu kwa maneno ya uongo. Tusizungumze vitu ambavyo haviko kwenye katiba. Kiongozi hawezi kubadilisha katiba peke yake. Hii katiba jambo mamlaka kwa mwenyekiti anaweza akaleta kifungu anachotaka. Ila wewe mwenyekiti wa taifa, uwe wa makamu, uwe ni wa jimbo, uwe ni nani, katiba hii unapoanza kuizungumzia tunavua vyeo vyako vyote. Unatakiwa utoe maoni yako kama mwanachama wa chama hiki. Alafu unaenda hiyo hoja yako uliyoiweka inaenda kujadiliwa na mkutano mkuu. Wasipotaka hawatapitisha. Hawatajali una cheo gani. Sasa kuna mtu hapa anasema mimi naweka ukomo. Ukomo utawekeje ukomo? Wewe ni dikteta. Ukomo wanaamua kwenye mkutano mkuu. Toa mapendekezo yako, atapita kule kwenye chombo cha sheria wataleta. Na unapojadili katiba unaijadili katika mfumo wa wanachama. Hauji wewe kama wewe kwamba mimi ni China, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti mstaafu, nasema kifungu hiki kibadilike. Utasema mapendekezo mule ndani, watasema kifungu hiki kibadilishwe kiwe hivi, wajumbe wataangalia kwa maslahi mapana ya kwao. Kwa hiyo hili ndio nalosema. Sasa tunasubiri baraza kuu. Yapo mambo nimeyazungumza hapa yanayoweza kwenda kukiua chama hiki. Ni hii tabia ya kuita press na kukusanya watu na kutoa vitisho kwa viongozi ili viongozi hawa walazimike kufanya. Kwa sababu mimi ninachosema, bahati nzuri kiongozi huyu angekuwa anaelewa, angeitisha kikao chake ndani. Yaani unaita kama tendaji, unaitisha mkutano kama tendaji, inaita mkutano mkuu, wale waliokuchagua kwenye kata, mnazungumza ndani ya kikao. Unauliza wajumbe tukalete nani? Hiyo mimi sioni shida. Lakini kama unakusanya watu wanachama, unakusanya unaita press, hapo unasema usipofanya hiki sisi tutaondoka, msipofanya hiki mtabaki na chama chenu. Hii kauli ni ishara kwamba tunaruhusu viongozi hawa wanaokuja baada ya kumaliza na wao wataondolewa. Sasa rai yangu, wakomeshe hii tabia tarehe 23. Isiendelee. Isiendelee kwa sababu gani? Mtu yoyote atakayebadilika alitumia hii fursa kwenda kwenye vyombo vya habari kulazimisha huyu mtu awe kiongozi kupitia hiki, wanatakiwa wamkatae. Mimi ndio rai yangu.